Licha ya makali ya hali ya anga, ushindani ulikuwa mkali kwenye raundi ya kufuzu na jitihada ilionekana kutoka kwa washindani wote kujikakamua ili waweze kufuzu kwenye raundi ya kwanza inayoanza kesho. Wakenya walionekana kunawiri huku wengi wao wakiweza kufuzu katika michuano hiyo ya wazi. Katika upande wa kinadada, Faith Amatuva aliweza kumshinda Wambui Eunice kwa seti 6-4 6-0. Esther Wekesa naye akamshinda Betty Nkatha kwa seti za 6-2 3-6 7-6. Patni Janki ambaye ni miongoni mwa waliofuzu kutokana na ushindi wa moja kwa moja ambapo mwenzake hakuweza kufika katika michuano hiyo, alielezea matumaini yake ya kuonyesha ubabe katika mashindano yanayoanza kesho.
It's going to be a great challenge to me in terms of their experience and mine.
Na katika upande wa wanaume wa Kenya walikuwa moto wa kuotea mbali, ambapo Ndesajo Richard alimshinda Mugo Kahiga kwa seti za 6-1 7-6. Owuor Ian naye akamshinda Kihara Peter kwa seti za 6-1 6-1. Hata hivyo, raia wa Tanzania Riziki Salum aliweza kumshinda Mkenya Ngatia Naftali kwa seti za 6-2 6-2 na ana matumaini ya kwamba licha ya vigogo watakaokuwa katika michuano hiyo hatakosa kutimiza ndoto yake ya kuibuka na ubingwa. Velma Mrenje, KTN Leo Michezo.